Kama tujuavyo, tunaelekea kwenye kilele cha sherehe za mapinduzi matukufu ya tarehe 12 Januari, ambapo tamasha la leo ni miongoni mwa shamra shamra za kilele hicho. Tangu tulipofanya mapinduzi hayo, nchi yetu imekuwa ikileta maendeleo kwa wananchi wake kwenye sekta mbalimbali. Katika awamu zote za utawala, kuanzia awamu ya kwanza, viongozi wetu wamekuwa na dhamira njema ya kuwapatia wananchi maendeleo endelevu yatakayonyanyua hali za uchumi pamoja na kuimarisha huduma za jamii. Ndugu wananchi, serikali itaendelea kuleta maendeleo kwa kuimarisha miundombinu ya viwanja vya michezo mbalimbali kwa lengo la kuinua vipaji vya michezo, kuimarisha afya ya mwili na akili, kujikinga na maradhi mbalimbali, kuleta umoja na mshikamano, kukuza sekta ya utalii na kukuza uchumi na ajira. Hivyo naomba nihamasishe jamii kushiriki katika michezo na mazoezi ili kuepukana na vitendo viovu na magonjwa mbalimbali yasiyo ya kuambukiza. Aidha, serikali imeamua kufanya matengenezo makubwa ya viwanja vyetu vya michezo vya Amani na Gombani kule Pemba ili iwe na vigezo vya kuchezwa mechi za kimataifa na pia kutoa wigo mpana wa michezo mbalimbali. Ni jukumu letu sote kuhakikisha tunalinda miundombinu ya viwanja hivyo kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana Zabesa kwa mwamko wenu wa kufanya usafi na kutimiza azma yenu ya kuadhimisha siku ya usafi duniani ambayo ilifanyika Septemba 16 mwaka jana wa 2023. Hakika hili ni jambo la kuigwa kwetu sote. Serikali yetu itakuwa bega kwa bega kushirikiana katika swala la usafi. Kama tunavyojua, usafi ni afya. Ndugu wananchi, naomba nichukue fursa hii kuwahimiza viongozi na wananchi kufanya mazoezi ili kulinda afya zetu na kujikinga na maradhi yasiyo ya kuambukiza. Ni vyema tukatenga muda wa kufanya mazoezi angalau siku 3 kwa wiki kwa angalau dakika 30.